Labda tunapoelekea tu kumalizia na ndo mwisho wa kipindi chetu tunapofika hapa kuhusiana na wito wangu, na mimi ningekuomba tu kidogo walau wasalimu pia hata walioko kule Brazil nao wajue leo ulifanya kipindi na mimi katika kupitia Jugo Media Injili Kiganjani Mwako. Wito wangu leo ni Dar es Salaam Tanzania, lakini tokea Brazil. Maana hii ya leo ni kubwa zaidi kidogo.
Sasa sijajua niongee lugha ipi kati ya Kireno na Kiitaliano.
Yaani wewe ongea ambao unaweza ukaona wanaweza kukuelewa kule Brazil, ongea nikusikie, alafu utatafsiria hata kwa kifupi tu kwamba mimi nimewaambia hivi.
Mimi nitatumia Kiitaliano.
Karibu sana.
Voglio ringraziare e dire che veramente è un'opportunità che il Signore mi ha dato e che oggi ho fatto questa intervista sulla mia vocazione, il mio cammino vocazionale, e specialmente in questi giorni che ho concluso di fare i voti perpetui. E ringrazio l'istituto, la nostra madre generale, le consigliere e tutte le sorelle, specialmente quello che mi hanno accompagnato nel cammino della vita religiosa. E voglio dire anche grazie per la mia famiglia che mi ha lasciato libera veramente a seguire Gesù e dare la mia vita per la missione. E oggi sono qui e voglio dire veramente ringrazio il Signore e chiedo le vostre preghiere. Pregate per me, anch'io pregherò a ciascuna di voi. Grazie.
Grazie. Naitikia mimi grazie. Na mimi kumbe nimepatia.
Ndiyo.
Nitakuwa Mtaliano mdogo. Kwa hiyo hapo ulikuwa unawapa ujumbe unawaambiaje sasa wa Brazil kule?
Nimewaambia kwamba kitu cha kwanza mimi nashukuru Mungu kwa hii nafasi aliyonipatia leo ya kufanya interview kuhusu au mahojiano kuhusu wito wangu. Lakini kitu cha kwanza nalishukuru pia shirika na masista wote na hasa mama mkuu wetu wa shirika duniani na halmashauri yake ambao wamenisindikiza na wameweza kunilea na kuniruhusu mpaka nikafikia hatua hii ambayo nimeweka nadhiri za daima. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba nitawaombea na ninaomba pia waniombee mimi katika mission yangu na hasa katika safari hii ya wito wangu, kwa sasa safari ndo inaanza, sio kwamba ndo nimemaliza. Kwa hiyo nahitaji sala za watu wengine, japo hata mimi lazima nitie juhudi ya kuwa mtu wa sala na kuendelea kuombea wito wangu ili niweze kudumu. Kwa hiyo nimewashukuru sana na ninasema asante na Mungu awabariki.
Oho, nashukuru sana.
Na pia nimeishukuru familia yangu ambayo iliniacha huru kabisa kuitikia wito wangu na kutolea maisha yangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika shirika la Masista wa Misionari wa Consolata.
Oho.